Global TV tuko na Azania Group of Companies ambao wao wanaendelea kutupa jeuri ndani ya Sabasaba. Kumbuka haya ni maonyesho ya 44 ya kibiashara ya kimataifa. Mbele yangu kama unavyoona kuna watoto wazuri kabisa. Hawa ni mapacha watatu na huyu na huyu wenyewe ni mapacha wawili, lakini pia niko na mama zao hapa ambao kwanza watatuambia changamoto ambazo wanazipata katika kulea mapacha, lakini pia tunataka tuwape zawadi kutoka Azania Group of Companies ili watoto waendelee kuwa na afya njema, afya bora, lakini pia mambo mazuri yanakuja between us. Mambo, hongera mama mapacha watatu.
Poa. Asante. Ndio.
Wana umri gani?
Wana miaka 4 na nusu.
4.5. Oh wow. Wazuri, hongera sana.
Asante.
Mambo, unaitwa nani?
Safi. Sofia.
Mama mapacha pia.
Yes.
Wana umri gani wa kwako?
Miaka 6.
Miaka 6. Aha, tuanze na hapa. Hivi ilikuwaje kwanza? Yaani experience kwanza ya kuwa na mapacha watatu tumboni inakuwaje?
Ilikuwa inatisha lakini inafurahisha pia. Kwa sababu kama ndo mara yako ya kwanza, yani pregnancy ya kwanza, alafu suddenly unaambiwa una mapacha watatu. Kwa hiyo it was kind of exciting, lakini pia nilimwelekea Mungu 100%. Nika relax, daktari wangu aliniambia ni relax. Nilifanya clinic kuanzia day 1 Muhimbili. Kwa hiyo ni relax, nikamtegemea Mwenyezi Mungu na nashukuru Mungu nikajifungua salama.
Mimi nimeona hata hapa Sabasaba unapata shida, huyu unambeba, huyu naye analia, unamshusha, unabeba huyu, unabeba huyu. Utotoni ilikuwaje zaidi? Maana hapa angalau hata wanaelewa kidogo.
Ndio hivyo, yani inabidi ucope kwa sababu kila mtu anataka attention. Kwa hiyo kujigawa kama mimi inakuwa ni ngumu, lakini nashukuru Mungu, yani inabidi yani kila mtu unampa muda wake. Kwa hiyo kama kwenye kunyonyesha, unanyonyesha wawili, mwingine inabidi umfiche kwanza.
Sione.
Asione, wawili wakishiba unaenda na mwingine hivyo hivyo.
Okay. Na wewe kwa upande wako?
The same hivyo sema mimi because wawili yani it was easy, naweka huku mmoja mwingine huku kwenye kunyonyesha hivyo.
Hawasumbui tofauti na watatu.
Ya watatu of course it was hectic. Wawili akibeba mmoja tunamzuga tu kwenye ziwa hapo, anaona kama ananyonya, baadaye anaenda.
Nyie ni ndugu ama ni marafiki?
Sisi ni ndugu.
Kivipi?
Ndugu, baba mmoja mama mmoja.
Wow. Wa kwanza ni nani ama wa pili ni nani ama?
Mama wawili ndo wa kwanza, alafu mimi.
Kwa kwenu ndo kuna mapacha.
Yes, kwetu ndo mapacha.
Nani pacha kwenu kati ya baba na mama?
Babu zetu, yani babu mzaa mama ndo mapacha.
Jamani. Wow, hongereni sana. Kwa hiyo kwenu mmezaliwa wawili au kuna kaka zenu?
Kuna mdogo wetu wa kiume.
No, ameoa.
Bado.
Na mimi sijaolewa pia. Na Hussein ambaye yuko nyuma ya kamera naye hajaoa, mngemtafutia ili tupate hizi mbegu jamani. Mimi pia I like twins. Okay, ushawahi kusikia product za Azania Group of Companies?
Yes, nishawahi kusikia.
Na ulishawahi kutumia? Ulitumia nini?
Kama sasa hivi nina King Limao.
Wow! Yeah! Kweli huyu atudanganya, anasema yeye anatumia bidhaa ya Azania, anatumia King Limao. Ni sabuni nzuri actually. What about you?
Unga ngano.
Wa aina gani?
I love baking so much. Azania huo.
Hey. Basi leo nina surprise yenu. Nina surprise kwa ajili ya mama mapacha, lakini pia nina surprise kwa ajili ya watoto ambao tunataka tuwape bidhaa zetu za Azania Group of Companies ili waendelee kuwa wanafamilia wa Azania. So soon nawapa. Hebu tuende. Okay, umejisikiaje? Surprise umeionaje?
I say nimefurahi sana, nimefurahi sana Azania guys. Nashukuru Global, nawashukuru sana. Yani tumefurahi, that's all I can say.
Na tumeokoa budget leo, pengine ulikuwa una mpango wa kununua mafuta, unga wa ngano na sabuni.
Kwa kweli hapa nina kilo 5. Mimi peke yangu nina kilo 3 za unga, mafuta, sabuni, lita ya mafuta na lita ngapi hizi?
Lita 3
15.
Lita ngapi? 3 za sabuni. Wow. Yaani uniform zao na uhakika kabisa zitakuwa safi yani.
Yeah, thank you so much.
Na chapati za asubuhi kesho shule.
Na mafuta na nini?
Na mafuta. Nashukuru sana.
Na haya mafuta yanaitwa Azania Gold Fresh Cooking Oil, ni mazuri kukaangia chips, kupikia wali, kupikia chochote, kupikia samaki na nini, yani chochote kile, na hayana harufu nzuri.
That's all I can say. Okay.
Na tunaomba uendelee kuwa mwanafamilia wa Azania. Mama wawili, wewe pia unajisikiaje?
Yeah. I'm so happy actually.
Au mimi kwamba ningezaa mapacha wengi ungebeba mimi?
Watakuja tu wengine inshallah baadaye huko. I'm so happy, yani like hatukutegemea toka tuzae mapacha mimi na mdogo wangu, yani hatujawahi kupata this exposure today, so we are so happy and grateful.
Niambie. Wow.
Yeah. Ndo kabisa, ndo akana niambia, hey, tuko na sasa twende Sabasaba kesho, lakini sasa tuangane twende leo.
Mmebarikiwa.
So yeah, it was our day.
Hongereni sana. Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Azania Group of Companies. Ukiingia tu kwenye maonyesho ya Sabasaba upande wa kushoto, basi utaona Azania, bango zuri kabisa, eneo lao zuri kabisa limetaradadi kama unavyoona. Kumbuka Azania ndio wataalam na magwiji wa kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, kuanzia sabuni kwa maana ya King Limao na Marhaba Soap pamoja na sabuni za vipande za Champion, lakini si hivyo tu, kuna unga wa ngano aina tofauti tofauti, lakini pia mafuta yao mazuri kabisa yenye harufu nzuri yanaitwa Azania Gold Fresh Cooking Oil. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera na Hussein, and this is Global TV.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia. Madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba. Tanzania King Limau, sabuni bora King Limau. Tanzania.
King Limao na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.